A'udhu billahi samil alim minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, amani ya Allah iwe kwenu, na pia tunamshukuru yeye kwa kutujalia afya njema, lakini kutujalia neema katika neema za Uislamu. Kikubwa cha kukuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, yani kuteremsha ujumbe na maoni chini ya video ili mambo yaweze kwenda vizuri inshallah. Hii masomo la leo ni somo fupi sana, ila hakika ni somo kubwa sana. Fuatilia ili uweze kupata vitu kemkem vilivyokuwa mujarrab, vitu ambavyo kauli mbiu tunasema fanye uone, jaribu ushangae. Kikubwa imani na kuamini kile unachokifanya, basi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha na ni chenye kutiki. Yaani unapofanya usifanye kwa wasiwasi. Somo la leo, kumzuia mtu yoyote yule asiweze kufanya jambo lolote kwako. Yaani kwa ufupi, kumfunga mtu asiweze kufanya jambo lolote lile, ima iwe kwako au kwa mwingine. Kwa mfano, kama ni adui anatangaza aweze kufanyia jambo lolote katika mji huo, katika mtaa huo, katika sehemu hiyo, na watu wote wanasema ni kweli huyu jamaa yule, yule mtu yule, yule akisema kitu ni kweli, anajulikana katika mji kweli ni mtu mbaya sana. Yani kufanyia kitu kibaya, kumfanyia mtu kwake yeye jambo rahisi, labda ni mchawi au awe ni mtu ambaye wewe mwenyewe unaona kabisa huyu mtu anaweza akanifanyia shari huyu, na hisi mpaka hapo utakuwa umenielewa na maanisha kitu gani. Sasa kumfungia mtu huyu asiweze kufanya chochote kile, hakika hii ni hatari sana. Utaonekana kidume kama ni mwanaume, utaonekana mwanaume kweli, wewe ni mwanaume, kwa sababu atafurukuta kila anavyofanya, kila anavyotaka. Mwisho wa siku atakufuata mwenyewe, atakwambia da, mwanangu wewe, ndugu yangu wewe, hatari sana. Utashangaa tu anakuja kukupa mrejesho katika jambo lile, hata kama asipokudhihirishia, lakini tu atakwambia tu mwenyewe, utaona tu. Na kama ni mwanamke utaonekana wewe bibie kweli, yani juu ya hilo jambo. Hakika hii ni mujarrab, hiki ni kitabu. Yani hii sio kwamba ni mti wala umetumia kitu kingine. Maana yake hapa anaweza kama ni mtu hatari, anaweza akaangalia huyu mtu mbona kila nikifanya jambo lake, nikitaka kumfanyia kitu fulani simwezi. Atachunguza, akishagundua kwamba huyu labda akatumia njia ya kisheitani, yani labda ya kimajini, kwa sababu majini wote na wachawi kitu kimoja. Ambaye ukatumia kitu fulani, basi anaanza kutumia mbinu ili aweze kukugomboa na kukufungua katika kile kitu ambacho umejifunga, yani umemfunga kwacho, unaona. Lakini sasa hiki ni kitabu, hiki ni kitabu, unatumia haya, hatafanya, ataangalia, atachunguza, hataona, hataweza kuona chochote. Haya ndio maajabu ya hiki kitu. Fuatilia uone maajabu. Kwanza kabisa utaandika aya ifuatayo katika Qur'ani tukufu. Aya yenyewe ndio hii hapa. Kisha utaandika na jina lake huyo mtu huyo. Utaandika aya hii inasema, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti inna Allaha yumsiku samawati wal arda inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin. Kishafika hapa in amsakahuma min ahadin, unaandika fulani bin fulani. Kama unamjua andika fulani bin fulani, na kama utakuwa humjui, ukishafika amsakahuma min ahadin unaandika kumzuia adui. Maana yake hapo utaandika adui.
Pia na tarasimu yake ambayo ndio hii hapa. Utakuwa ni mwenye kuichora kama inavyoonekana katika huu mchoro ambao nimeuweka hapa.
Utafanya siku hii, utaiandika hii kazi, utaifanya kazi yako siku ya Jumamosi. Kisha unaenda kuzika njia panda, sehemu anayopitia, sehemu anayopita huyo mtu, unaenda kuzika hapo. Au kama mazingira ya kwenda kuzika njia panda hayapo, basi unaenda kuitumbukiza katika kisima kirefu kabisa. Utaona maajabu yake. Hii ni moto. Ndugu zangu, kwanza kabisa mimi niseme amani ya Allah iwe kwenu, na msisahau kusubscribe channel hii ili mambo mengi ambayo yanayojiri, basi masomo kem kem yanayokuja, basi muweze kuyadiriki. Lakini ujumbe tu pia, tuma ujumbe chini ya video ili mambo yaweze kwenda sawa. Na kwa wale ambao hawezi kuandika, hawezi kusoma, nimesema nitoa fursa wanitafute kwa namba yangu ya 0659119786 ili tuweze kusaidiana biidhnillah. Kauli mbiu ya yetu tunasema hii darasa huru na hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.